Ndugu waandishi wa habari, nawashukuruni sana kwa kuungana nami katika kukagua maandalizi ya ugeni mkubwa ambao tunategemea kuupokea hapa Tanzania. Mtakumbuka kwamba Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaratibu maandalizi ya mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu masuala ya nishati, yani African Heads of State Energy Summit, utakaofanyika tarehe 27 na tarehe 28 Januari mwaka 2025 katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere, yani JNICC jijini Dar es Salaam. Nami kama mkuu wa mkoa pamoja na wenzangu nitumie nafasi hii kushukuru sana fursa hii kubwa ya kufanya mkoa wa Dar es Salaam kuwa mwenyeji wa mkutano huu mkubwa wenye manufaa makubwa Afrika. Mkutano huu utahusu upatikanaji wa umeme na matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa wananchi wa Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Kama ambavyo wenzangu wamekushasema, kauli mbiu ya mkutano huu itakuwa ni kuharakisha upatikanaji wa nishati Afrika, yaani accelerating energy access across Africa, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa ushirikiano ambao umekwisha tangazwa na kusimamiwa kindakindaki na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wakiwemo World Bank pamoja na Benki ya Maendeleo Afrika. Mkoa wa Dar es Salaam sasa umejipanga katika maeneo yake yote kuhakikisha usafi katika maeneo nyeti unafanyika kwa umakini mkubwa ili mji wetu ubaki katika taswira kama jiji la kibiashara, lakini jiji ambalo halitakuwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na uchafu au kutokana na masuala mengine yanayohusiana na uchafu. Maeneo ya msisitizo ni kutoka maeneo ya airport kuja mjini, maeneo ya Coco Beach, maeneo ya Posta, maeneo ya Karimjee, maeneo kuzunguka ukumbi huu wa kimataifa wa Nyerere pamoja na mkoa mzima wa Dar es Salaam. Tumejipanga kuhakikisha kwamba maeneo haya yanafanyiwa usafi kwa kiasi cha kutosha. Na Jumamosi ya wiki hii vyombo vyote vya dola kwa kusaidiana wananchi tutafanya usafi katika baadhi ya maeneo haya, na wananchi watakapoona vyombo vya dola wasishtuke, bali tuungane kwa pamoja ili kuhakikisha mji wetu unakuwa salama. Niwashukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa katika nyumba zake zote zilizo kando kando ya barabara, katika nyumba 30 mpaka sasa wamekushapiga rangi zaidi ya nyumba 10, na tayari mpango huo unaendelea ili kuhakikisha majengo hayo yanakuwa nadhifu. Namwagiza mkuu wa wilaya na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dar es Salaam kusimamia agenda hii ya kuhakikisha wale wote na makampuni yote yanayomiliki nyumba kando kando ya barabara yanafanyiwa matengenezo ya haraka sana ili kuleta taswira nzuri ya usafi katika mji wetu wa Dar es Salaam. Yatawekwa matangazo yote yanayohusiana kauli mbiu ya mkutano huu mkubwa ambao utafanyika hapa kwetu Dar es Salaam. Na matangazo haya tumepanga pia kukutana wamiliki wote wa mabango yale makubwa wakiwemo watu wa Ashton, AY pamoja na wengine wote, ili kuhakikisha kwamba mabango yao yanakuwa sehemu ya kurusha matangazo haya muhimu ambayo yataleta ushindi mkubwa katika Afrika na Tanzania kwa ujumla. Mtakumbuka kwamba mkutano huu matokeo yake ni kuhakikisha watu zaidi ya milioni 300 wanakuwa connected na umeme, na ndipo ile adhima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani matumizi ya nishati safi ikiwemo umeme, ikiwemo gesi na vitu vingine vinavyoendana na hayo inatimia. Na mnakumbuka pia, ndugu waandishi wa habari, kwamba kauli mbiu hii pia inaangazia mabadiliko makubwa tabia nchi ambayo yamekushaleta athari kubwa sana katika dunia. Na tukifanya namna hii, kwa maana matumizi ya nishati safi na kuconnect kila Mtanzania na kila Mwanaafrika kuwa na umeme, maana yake itakuwa ni jambo zuri, na ndio maana kauli mbiu inasema accelerating kwenye masuala ya energy accessibility ya masuala ya umeme, ili kila mmoja aweze kuwa mnufaika nayo. Barabara yote hii ya Nyerere Road kabla tarehe 20 au ifikapo tarehe 20, hakuna lori hata moja litakaloruhusiwa kupaki kando kando ya barabara na kwenye hifadhi ya barabara hizi, barabara za TANROADS na hata barabara za TARURA. Na kwa mantiki hiyo, TANROADS pamoja na TARURA na mamlaka zingine zote zihakikishe zinakuwa very serious katika kuhakikisha malori yote hayapaki kando kando ya barabara, kwa sababu kwa kufanya hivyo itakuwa ni kuleta uchafu katika mji kuliko adhima nzuri ya kiuwekezaji katika nchi. Kabla tarehe 20, barabara kutoka airport kuja mpaka Posta na baadhi ya maeneo mengineyo hapa katikati yatakuwa yamekushafungwa taa zaidi ya taa 300 ambazo tayari zimekwisha anza kutengenezwa vitako kwa ajili ya kuja kusimika nguzo za kuweka taa, na tayari taa zimekwisha ingia hapa nchini kutoka huko zikonunuliwa. Kwa ile adhima yetu sasa ya kuwasha taa, maana yake ni kwamba kabla tarehe 20 kwa barabara hii tayari taa zote zitakuwa zinawaka. In connection na jambo hili, mtakumbuka mkoa wetu sasa upo kwenye maandalizi ya biashara masaa 24. Na kwa mantiki hiyo, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi, madasi, maafisa biashara, vyombo vya dola tayari vinaandaa mazingira kuhakikisha kwamba biashara masaa 24 zinaanza rasmi. Na nitoe rai kwa wakuu wa wilaya wote, kila mmoja sasa kuendelea na kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaanza kunufaika na mpango huu wa biashara saa 24. Ukanda wote wa Kariakoo na wenyewe utaanza kuoperate biashara masaa 24 kwa sababu sasa utaratibu wa kufunga taa unaendelea. Baadhi ya maeneo ambako wageni wetu watafikia ikiwemo njia hii ya Mwalimu Nyerere, njia hii ya Nyerere Road, Ture Drive, Haile Selassie na baadhi ya barabara zingine kuelekea Masaki, zote zitawashwa taa na kuwekwa ulinzi ili viongozi wetu hawa kutoka mataifa mbalimbali waweze kufurahia kuwa hapa kwetu Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angetamani kuendelea kuiona Dar es Salaam kama kitovu cha amani. Na kwa mantikio nitoe rai kwa viongozi na vyombo vya dola vyote kuhakikisha tunakuwa na ulinzi shirikishi katika taifa letu na hasa kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam ambako ndiko mkutano huu utafanyika, ili kuhakikisha kwamba yoyote anayefika katika mkoa wetu anaondoka salama. Wenzetu wa bodi ya utalii wanaendelea na maandalizi kabambe ya namna wanavyoweza kuunganisha safari hii kubwa sana, mkutano huu mkubwa, na masuala ya kiutalii katika nchi yetu. Tuna vivutio vingi sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam vinavyojiconnect na baadhi ya maeneo kama Zanzibar, Arusha, Mafia na baadhi ya maeneo mengineyo. Wamejipanga vizuri kuhakikisha blue economy inafanya kazi yake vizuri, lakini pamoja na sekta zingine zinafanya kazi vizuri ili kuibua masuala haya ya utalii yanayotokana pia na fursa hizi ambazo zinakuja. Baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, kazi hii sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunayo furaha tena kuwakaribisha zaidi wageni wetu, na tutawakarimu na tutakuwa na mlongo wa matukio ambayo tarehe 20 kuelekea tarehe 23 tutafanya tena presi kubwa itakayojumlisha waandishi wa habari wote kuhusiana sasa na mwenendo mkubwa wa maandalizi wa mkoa wa Dar es Salaam ulivyojipanga rasmi sasa kupokea wageni wetu ambao ni wageni wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa zaidi ya nchi 30 za Afrika. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.